Strong,
Kwa kumaliza kwa nguvu,
there are two things that you must understand.
kuna vitu viwili ambayo lazima uelewe,
Because we are talking about running a race.
kwa sababu tunanena kuhusu kukimbia mbio.
In running a race, there are instructions
Kwa kukimbia mbio kuna mwelekezi
that are summed up as discipline.
ambaye zinawekwa kama njia ya heshima,
That when you are given to run,
ya kwamba ukipewa kijiti ukimbie,
there are track disciplines.
kuna yale sheria za uwanja,
That's what you must not do.
kuna kile ambaye lazima usifanye,
And the things that you must do.
na kuna vitu ambaye lazima ufanye.
So when you are running,
Wakati sasa unakimbia,
when you are placed in line 6,
kama umewekwa kwa foleni ya 6,
you must go round
lazima uzunguke,
until you go one full round
lazima uzunguke na umalize ya kwanza,
is when you can change a line.
ndiyo unaweza badilisha foleni yako.
If you change a line before doing one round,
Ukibadilisha foleni kabla kuzunguka mara ya kwanza,
then you have violated a track discipline
kwa hivyo unakiuka sheria ya uwanja
and you can be disqualified.
na unaweza tolewa kwa kinyang'anyiro.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So when you are running, the discipline is paramount.
Sasa ukikimbia, heshima ni lazima.
In every sport, there is a discipline.
Kwa kila sport kuna sheria.
When you are in a football,
Kama uko kwa soka, kama mpira umeanza hapo katikati ya uwanja, mmoja tu
when the ball starts in the middle of the field, only one who is allowed to touch it with the hands is only the goalkeeper.
ambaye anakubaliwa kuguza na mikono ni tu mlinda lango.
It doesn't matter how the ball will bounce closer to your hand.
Haijalishi jinsi mpira utadunda kwa mkono yako, lazima uweze usiguze mpira,
You must avoid touching the ball because the discipline requires that you don't touch it.
kwa sababu sheria inahitaji lazima usiguze.
Praise the living God.
Bwana apewe sifa.
So when we are running, we need to observe the discipline
Sasa tukikimbia, tunapaswa tulinde sheria, kwa sababu hiyo ndiko
because that is what will contribute to our winning.
itafanya tushinde.
Or else we may run and become number one.
Ama tunaweza kimbia na tuwe namba ya kwanza.
When we get to the crossing line, you see those people dropping that thing.
Tukifika kwa laini ya kumaliza, unayeona watu wakiangusha vitu, kumaanisha hujahesabiwa kama mshindi.
It means you are not counted a winner. So what do I want to say?
Nataka niseme nini?
There is discipline which is paramount in this winning.
Kuna sheria ambaye ni lazima kwa hiyo ushindi.
You cannot finish strong if you did not observe the discipline of the game.
Huwezi maliza kwa nguvu kama haukutunza sheria za mchezo.
And Paul is saying, hallelujah, in Hebrews chapter 12 and verse 1 and 2.
Na Paulo anasema, haleluya, Waebrania 12 1 hadi 2.
I don't know whether people have opened their Bible.
Sijui kama watu wafungua Biblia yao.
There's something that Paul is saying that I want us to understand.
Kuna kitu Paulo anasema, nataka tuelewe hii.
Hallelujah.
Haleluya.
This race, there are things that we need to do.
Hii mwendo kuna vitu tunapaswa tufanye mwishowe wa safari, tutafanya vitu ambayo tutatupia thamani.
Because at the end of it, we are going to do something that will give us value. We want to go.
Tunataka tuende, kama kuna rekodi tunataka kuvunja.
If there's a record, we want to break it. Hallelujah.
Haleluya.
If there's a reward, we want to be among us those who should be given the reward.
Kama kuna zawadi tunataka kuwa mmoja wapo wale wanapewa zawadi.
What does the Bible say?
Zinasema nini?
Those who have gotten it, can you read it out?
Wewe unaipata uweze kuisoma, uweze kuisoma.
Can you read it out? What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us, looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith.
Uh-huh. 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 Praise the living God.
Bwana apewe sifa.
He has read it so fast.
Ameisoma kwa haraka.
There are certain things that we need to put off.
Kuna vitu lazima tutoe nje.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, you cannot put on a jacket and you want to run.
Wajua huwezi vaa jaketi na unataka kukimbia nayo.
The things that may weigh you down, the things that could cause you to stumble, you need to put them off.
Kuna vitu za kuweka chini, kuna vitu za kuweka uweze, unapaswa kuisoa, kwa sababu ile sheria ya kwanza.
So that is a rule number one. Hallelujah.
Haleluya.
Since we are surrounded by many things, hallelujah.
Kwa sababu tumezingirwa na vitu mingi. Haleluya.
In the year 2025, we were surrounded by Many things.
Kwa mwaka 25 tulizingirwa Na vitu mwingi, vingine zilikuwa, zingine zilikuwa uchungu, zingine zilikuwa kupoteza, zingine
Some of them were worries. Some were pain. Some were losses. Some things were even problems that dropped into your family.
vitu hata shida ziliingia kwa baba yako.
But the Bible says, now that we are surrounded, it is about time we need to put them down, put them off.
Inasema nini? Wakati tumezingirwa ni kuhusu wakati paswa tuweke chini, tuzitoe.
You're saying, I am now ready to take my rest.
Nasema sasa ni tayari kuchukua safari yangu kwa vitu ambayo nimetoa nje.
But things I am putting down, you cannot win.
Huwezi shinda, huwezi weza kwa nguvu kama umezidiwa, unaenda mizigo.
You cannot finish strong if you are weighed down with some baggage. Hallelujah.
Haleluya!
The unforgiveness is weighing you down.
Unakuweka msamaha, unakuweka chini, kuuchungu unakuweka chini.
Bitterness is weighing you down. Hallelujah.
Haleluya!
Gossip is weighing you down.
Leo na unakuweka chini.
Hallelujah.
Haleluya!
There are things in your life that you need to put off.
Kuna vitu maishani mwako unapaswa kutoa nje.
Hallelujah.
Haleluya!
We need to put them off.
Unapaswa kulitoa nje.
Hallelujah.
Haleluya!
What is it in your life?
Ni nini inakusumbua maishani mwako?
Because we are finishing strong.
Tunamaliza kwa nguvu.
Is there something that is in your life at this particular time?
Je, kuna jambo ambayo iko maishani mwako kwa hii wakati unasema ndio, naweza ona laini ya kuanza, na kuna vitu maishani mwangu ambayo naweka chini.
You're saying, yes, I can see the finishing line. But there are things in my life that they weight me down. Let me tell you, there was a certain Olympic
Wacha nikwambie, kulikuwa na Olimpiki fulani penye niliona
where I saw a lady that was going to win.
msichana alikuwa anaenda kushinda, kilifanyika kwake sijui,
Whatever happened with her, I don't know. But I think one shoe
lakini kiatu moja ni kama kiatu moja ilikuwa loose.
was loose. Hallelujah.
Haleluya!
She kicked it.
Alitoa nje.
Hallelujah.
Haleluya!
And she struggled to take off the other one.
Na akang'ang'ana kuitoa ingine, lakini bado alikuwa mshindi.
But still, she became a winner. Hallelujah.
Haleluya!
The things you can put off, the things that are weighing you down, the things that are about to cause you stumble, you can put them off.
Kuna vitu vinatoa, vitu vya kuweka chini, vitu vinafanya ili unaweza weka chini.
When they are talking about taking the stock, knowing the closing, some things are too heavy.
Tukinena kuhusu kufanya kujua kulona, vitu vingine ni kwa mzito, zingine zinafanya ili tunalitoa nje
Some things may cause us to stumble. We are going to put them off so that we can be able to approach the finishing line without anything that will pull us down.
ili tuweze kuenda kwenda kumaliza bila kila kitu ituweke chini.
Hallelujah.
Haleluya!
We will face it with confidence.
Tutaungana na ujasiri useme, oh, mimi naweza zaidi.
Because we know I am worth it. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana sifa.
What does it say?
Inasema nini?
Fixing my eyes.
Nakiangalia macho yangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
The best way to finish, hallelujah, is to fix your eyes upon Him, the author of everything, the Lord of Lords and the King of Kings.
Njia mzuri ya kumaliza, haleluya, ni kuweka macho yako juu kwake, yule mwanzilishi ya kila kitu, Mungu wa miungu na mfalme.
Hallelujah.
Haleluya!
It was a time when Stefano was to finish.
Ilikuwa wakati Stefano alipaswa kumaliza.
Stephen was to finish the race.
Stefano alikuwa mwendo, ilikuwa mbaya zaidi, walipopiga mawe akakufa.
It was so bad. They stoned him to death. But when he looked, when his eyes was not fixed on the people that were stoning him, the people that are caused pain in him, the people who hated him.
Wakati alitizama, macho yake haikuwekwa kwa vitu watu walipiga mawe, watu waliweka uchungu ndani yake, watu walimwekosesha.
Hallelujah.
Haleluya!
He withdrew his eyes to the people who could have been understood
Alitoa macho yake kwa watu ambaye wangeelewa
as the cause of his pain.
kama ili chanzo wake.
Hallelujah.
Amen.
Somebody raise up your hand and say amen.
Nyosha mkono wako unasema amen.
In this church today, there are people you understand and you can go authoritatively and say, these are the people, the reason behind my unsuccessful.
Kwa hii kanisa leo kuna watu unaelewa, na wewe unaweza enda, unaweza enda na sherehe na useme haya ndio watu sababu ili kukukusa hawa ndio watu ambaye wako nyuma ya hawa ndio watu wananifanyia hii, na unaishi pale.
These are the people who are behind my pain. These are the people who have caused me this. And you will stay there. Remember, it's about finishing the race.
Kumbuka, ni kuhusu kumaliza mwendo.
Stephen says, I will not look at you.
Stefano akasema, yes, sitawaangalia, si wewe.
It is not you. Hallelujah.
Haleluya!
My eyes will not be on the people.
Macho yangu haitakuwa kwa watu, macho yangu haitakuwa kwa shida, watu wa shida, nitaangalia mfalme na macho yangu inakuwa kwa Mungu.
My eyes will not be on the problem. I also have got problem. I shall look unto the Lord. And when his eyes were fixed on Jesus, the Bible says, hallelujah, The heavens were open for him.
Inasema Mbingu zilifunguliwa kwa ajili yake.
For the first time, he broke the history.
Na wakati wa kwanza akafungua historia.
He rose and confirmed that Jesus, he rose.
Watu walithibitisha kwamba Yesu na akainuka akaenda kwa Baba akakiri akasema, naweza muona Yesu.
He went to the Father. He confessed and said, I can see Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Standing on the right hand of the Father.
Akisimama kwenye mikono ya Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
As we are finishing,
Tukimaliza
you can see Jesus.
wanasema Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When he saw Jesus, when he saw Jesus, the Bible says the narrative changed.
Wakati alimuona Yesu, wakati alimuona Yesu, Biblia inasema hadithi ikabadilika.
There's a song Sister Evelyn used to love so much.
Na kulikuwa na wimbo Evelyn anapenda sana.
Jesus was saying a narrative change.
Inasema anabadilisha historia.
When he saw Jesus, the narrative was changed.
Wakati aliona Yesu, Historia ikabadilika.
Instead of cursing them, he said, oh Lord, forgive them, for they know not what they have done.
Ili waweze kulaani, akasema, Ee Bwana, wasamehe, hawajui kile wanafanya.
If your eyes will see Jesus, you are going to finish strong.
Kama macho yako itaona Yesu, Utamaliza kwa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are going without having pain.
Utaweza bila kuwa na uchungu.
You are going without having Hallelujah.
Utaweza bila kukua. Haleluya.
The spirit of forgiveness. You are going, hallelujah, without bitterness.
Unaenda, haleluya, Bila uchungu.
And with that, hey, you are breaking the record.
Na bila kwa hiyo, Unavunja rekodi.
Breaking the record.
Unavunja rekodi.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody praise the Lord.
Mtu sifu Mungu.
I wish the praise and worship would have been behind me.
Ningepata
Because I said that we are finishing I did not want to preach.
Nasema tumalize kwa nguvu. Sitaki kuhubiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I want to say, listen to this.
Nataka niseme, Sikia haya.
Listen to this.
Sikia haya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody read it.
Mtu aisome.
Read Galatians chapter 6 verse 17.
Wagalatia Mlango la 6
The praise and worship just sit here.
Tunasifa kuja hapa.
Just stand here. Let the play the keyboardist.
Usimame hapa.
Just arrange it. We want to dance to the Lord.
Nataka kumchezea Mungu.
And just pray and finish.
Na tena tuombe na tumalize.
Can you read Galatians chapter 6 verse 17?
Usome Wagalatia 6 17.
What does the Bible say?
Inasema nini?
The Bible says, from now on,
From now on,
Kutoka sasa leo,
let no one cause me trouble.
Let no one cause me trouble.
Wacha mtu yote asilete shida.
For I bear on my body
Maureen, there is something about Kijaluo hapo. Hebu soma hiyo. Hallelujah. Read it again.
From now on,
Diana, hiyo Kiswahili uliwacha nyumbani.
From now on,
From now on,
Kutoka sasa,
let no one cause me trouble.
Let no one cause me trouble.
Mtu yote asisababishie shida.
You can say to yourself, from now on, no one is going to cause me trouble.
Unaweza kusema kutoka sasa, Hakuna mtu yote atasababisha shida.
Even the haters that are around, even the witches of this land, the people around this area, the people in my family, the people in the roads that I'm going to follow, they will cause me no trouble.
Hata wale ambaye hata wale waganga wa watu mazingira watu wa familia yangu, hata kuna Hawatanisababisha shida.
Why?
Kwa nini?
For I bear on my body,
For on my body,
Kwa mwili wangu,
I bear the scars.
Nina alama.
Scars of what?
Alama ya nini?
I bear the marks of Jesus.
I might say I bear the mark of Jesus.
Sema naubeba alama ya Yesu.
Say, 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 say it. Sema I bear the mark of Jesus.
Naubeba alama ya Yesu.
No man should take trouble on me.
Hakuna
Because those trouble will come.
Yesu atakuja.
And they will not succeed.
Havitafaulu.
Having the mark of Jesus.
Kwa sababu niko ndani ya
Yeah, the mark of Jesus.
Alama ya Yesu.
We dispel all the troublemakers.
Zitaweka Shida yoyote waliyosababisha.
Nasema aje kwa Kijaluo, Wajaluo wasikie.
Inasema
Hadi leo.
Hadi leo mtu yoyote asinisumbue.
Maureen, wachane ka gima in ema iwuoyo.
Muma wacho niya, nyaka kawuono kik ng'ato chak chanda, nimar mbekni ma an go e ringra nyiso ni an misumba Yesu.
Wachane gino ka gima in ema iwacho, we somo koro. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani kwa Kiswahili nasema aje?
The keyboard is, I believe the keys are all right because it is going to be a bomb blast. Kama ile ilipata kina Ann. Hallelujah.
Tangu sasa.
Tangu sasa.
Mtu asinitaabishe.
Sema kama wewe.
Kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo.
Wewe mwili yako.
Yes.
Uko unatembea nayo. Kwa hivyo mtu asikusumbue.
Asinitaabishe.
Kwa hivyo waganga wa kwenu wanaweza kweli. Mtu aliye na alama ya Yesu.
Hapana.
Sema ah ah. Ah ah. No one will trouble me.
Hakuna yeyote atabisha.
No one will trouble me.
Hakuna yeyote atakosea shida.
In these remaining days.
Kwa hiyo siku zimebaki chache.
Even in 2026.
2026.
I am walking with the stars.
Natembea na alama.
I'm walking with the star of Jesus.
Natembea na alama ya Yesu.
Star of Jesus.
Alama ya Yesu.
In the year.
Kwa mwaka.
Finishing strong.
Maliza kwa moto.
Finishing strong.
Maliza kwa moto.
Because I bear the mark. The mark of Christ.
Alama ya Kristo.
The mark of Christ.
Alama ya Kristo.
Allah, sema we are unbwogable. Sema we are unbwogable. Yaani hatuwezi tukaangushwa. Let us give a great shout to the man of God, our dad. Give a shout to the Lord. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichokiva 2025 usipeleke huko. Nenda mbali patakatifu hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Kichwa cha masengenyo wewe dada wewe. Kichwa cha ubaya na unafiki wacha wewe. Kiatu. Kiatu. Wewe na wewe. Nataka nikubariki. Nataka nikuinue. Nataka nikuinue. Watu wangu wanaangamia. Taifa langu la Israeli. Watu wangu wanasononeka. Nataka nikutumie wewe. Nataka nikuinue wewe. Ukaliokoe taifa langu wewe. Ambia jirani kibue. Sema kibue. Ati nini wewe? Mbona sioni ukivua kwako? Kibue. Ngoja, ngoja, ngoja. Usiwe manamba wa matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma.
Usiwe manamba wa matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma.
Hiyo roho tunakataa. Ambia jirani yako tunakataa. Wewe producer, tupeleke vizuri. Tunataka kusema yani usiambie jirani yako, hebu mhubirie, mwambie usiwe. Ogini kwa. Yeah. Mbano, we refuse. We refuse. Wewe 2025 umekuwa tu ukisema mpaka mdomo sitageuka. Kazi ni uliona alibarikiwa. Kwanza sijui wamama wanatoanga hiyo style wapi. Hiyo ni roho ya manamba, ambia hiyo roho ya manamba wacha. Watu wanaambiwa wataendesha magari, wewe kazi yako ni kusema itatukuta. Ati we shall see. Tuacha tuone kwenye ataenda. Sema ah. Yaani 2025. Wacha tuache hiyo mashida hapa. Hiyo kiatu. Ambia jirani yako hiyo kiatu ng'oa.
Hiyo kiatu ya kukuja kanisani saa 6 hiyo ng'oa. Praise and worship. Hiyo kiatu ya kuimba bila maombi. Yaani vile tu umetoka kwa kitanda tu ndio sijui Kijaluo. Na twende. Hiyo. Hicho kiatu, hicho kiatu cha kusengenya wachungaji, cha kuja kanisa saa 6. Sema kivue. Are you ready to praise the Lord? Are you ready to praise the Lord? Kiatu cha kujihurumisha, cha kuimba umasikini, cha kusema mimi siwezi, kwamba sijanona. Kama haiko. Are you ready? Let me hear a shout for Victor in the house.
2021.
Hapa
Jina la Mungu wetu. Wale waliokuombea mabaya, litajeni jina la Mungu wetu. Ndiye shetani na jeshi lake.
Aha. Aha. Jinsi umesimama. Praise be to God. I want us to bless the Lord with our substances. Hallelujah. Hey, piga amen kubwa Bwana. Hapo pia ni injili. Bwana pewe sifa. Praise be to God. Ah. Almost ginigo mami ya beach. I want us to bless the Lord and the servants of God that have ministered into this pulpit.
Amen.
Go back to your pocket. Andaa kitu mzuri ya kusindikiza injili. Hallelujah. This gospel cannot be preached without resources. How will we move from place to place if you don't give? Hallelujah.
Amen.
I want you to examine yourself the best out of your best that you want to give God and to bless men of God. Are you there now? Umefika hapo? I am another soft copy. Another soft copy. Nataka kuombea mioyo za tuone makaji ufuke. You know there are some snakes that normally bite people when you want to give. Ukijaribu kuingiza hivi na kuuma pa pa, hapo umegusa pa, unataka kutoa lakini pa. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we are closing this year with you. We are giving out our resources to bless your work and to ensure that the gospel is moving. Jehovah Lord, bless are those hands that are going to give. Let them not lack, because they are standing with their word. Wherever this gospel will preach, their name will be mentioned for the glory of our Lord Jesus Christ. Say amen.
Amen.
Okay. Give me something. Just give me this stand. The number is 07.